Changamoto kubwa katika mtaa wetu sisi, mwenyekiti wa kitongoji Kiluvya, kata ya Kiluvya, tarafa ya Sungwi, wilaya ya Kisarawe. Changamoto kubwa sisi kuhusu barabara. Alafu kuzingatia mtaa wetu hapa ni kukaa nyuma huko ni jeshi. Kwa maana hiyo mtaa wetu sisi umekwenda kama barabara inakwenda Mogoroni. Mwisho wa barabara inakwenda Mogoroni huko mpakani pale na Kisopo. Pale kwenye ile ukipita ile jengo na ujenga wa TANROADS pale siku kuna ofisi yao pale.
Mm.
Mbele tu pale ndio mpaka wetu, na ukivuka pale ni Kisopo. Ukienda huku ukivuka daraja unaenda madukani. Kwa maana sisi huku maendeleo yanakuwa magumu sana maendeleo yetu, kwa sababu watu wetu wote wamekaa kama mbele tu hivi. Hatutoki huku. Kwa maana ndio maana tunaona kibiashara, kimaisha wengi sana ni maskini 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 ya kupata kazi. Hata kufanya biashara huwezi. Ukifungua duka huku unaweza kuweza kumechangamka sasa hivi mtaa huu hapo kidogo kwenda mpaka pale kwa Komba. Lakini kote huko saizi utaona watu kwa mwili ili pombe wanzuki. Ndio maana ni kipato kinaweza kupatikana kwa kutumia pombe za kienyeji. Ndio matatizo makubwa kwa sisi, uchumi.
Mhm.
Matatizo ya pili huku barabara zetu hizi sasa ingawa hazitoki, lakini miundombinu yake bado haijakuwa nzuri. Nashukuru wenzetu wa TARURA mwaka huu 2022 23 wameweza kutujengea daraja hapa, lile daraja na barabara ile pale kwa kiwango cha changarawe. Lakini bado za barabara zingine ambazo ziko chini ya TARURA bado tumewaandikia, wamesema watazishughulikia kiwango cha changarawe. Na vivyo kuna barabara hapa inataka kuungana na barabara ile ya daraja pale ambapo itokee kituo chetu cha afya. Na hivi TARURA wametuahidi watatuwekea vizuri kututengenezea. Masuala ya maji kwa kweli mtaa wangu mimi shida yako mwenyewe tukuvuta. Lakini mitindo ile DAWASCO imeeneza yote supply za maji, ila wewe mwenyewe kutokana na uwezo wako ndio unaweza kuvuta nyumba kwako au umeshindwa. Maana DAWASCO walifanya mpaka mtindo wa kuwakopea watu. Wamewakopea wananchi wote wa Kiluvya maji. Wengi wao sasa wamefunga kutokana na kukosa kulipa. Kwa sababu umekopewa lakini hujalipa, umefungiwa. Umeme upo, hauna shida sana. Shida yetu kubwa ilikuwa kuongeza nguvu. Na TANESCO hapa line hii hapo ndio nataka kuongeza nguvu ili umeme uwe na nguvu kwa masaa 24. Kwa vitu vya huduma ya umeme, maji katika mtaa wa Kiluvya kwa kweli nashukuru Mungu. Mambo yanaenda vizuri. Matatizo yako madogo madogo, sio kama wenzangu walivyokuwa na kara kubwa.
Na hali ya ulinzi na usalama ukoje?
Ulinzi na usalama nimeanza sungusungu, lakini sasa sungusungu yetu kwa watu wameshindwa kutoka. Tukasema tuchangie shilingi 3,000 kwenye mkutano mkuu wa wanachama wetu. Tutoe shilingi 3,000 ili tuweze kulipa sungusungu. Kama nilivyosema hali yetu huku si nzuri. Imeshindikana. Kwa maana hiyo sasa vijana wetu kwa wanatusumbua. Kwa mimi mwenyewe nimeshughulikiwa tayari. Na vibaka wamekuja nyumbani pale wakanigonga gonga mwezi wa 7, lakini bahati nzuri namshukuru Mungu hawakuweka makali, waligonga bapa. Hata mbona unasema hivi? Hapa walipiga mapanga hapa, nikashona hapa nyuzi kama 8. Kwa maana matatizo ya usalama kweli kwetu ulikuwa mgumu sana. Hii kwa mwezi wa 7 tarehe 14 nilipata majanga. Na bahati mbaya sijawaona watu wote wanaohusika.
Na jitihada zikoje sasa ili kunani usalama?
Tumeamua kurudi tena kwa wananchi sungusungu. Turudi sungusungu na tumeshaanza. Na ikiwezekana sasa tufanye hata kampuni.